Habari zenu kwa wale ndugu ambao mnatuangalia katika channel yetu ya Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Leo hii tunapika green pepper ambazo ndio hizo pilipili boga ambazo zenye mchanganyiko, ambazo mchanganyiko wa kila kitu. Kwa hiyo tunapika pilipili zetu boga na mtaziangalia jinsi ambavyo tunavyopika. Hapa tuna tangawizi ambayo imeshasagwa, tuna garlic ambayo ni garlic peke yake, na hapa tuna flavor ya garlic, kitunguu pamoja na chungwa na flavor vile vile, na hapa tuna ndimu, na hapa tuna avocado ambayo parachichi oil, ambayo mafuta ya oil. Sasa hapa ndo tunakuja kumix katika pilipili boga, katika pilipili boga yetu tunakuja kumixi na tunafanya chakula cha afya kabisa. Kwa hiyo hivi vyote ni ready made kama unavyosema, tangawizi, kitunguu saumu pamoja na hiyo tangawizi, vitunguu maji na chungwa, na hii hapa ndimu naona. Kwa hiyo hii ni ndimu peke yake, na hii mafuta ya parachichi ambayo ni mafuta ya kupikia kabisa. Sasa tunaanza kupika chakula chetu. Tumeshaweka frying pan yetu hapo, kwa hiyo tunaanza kutia mafuta kwanza. Tunawasha jiko, tunawasha jiko ambao moto mdogo mdogo namba 3. Alafu tena tunaweka mafuta. Hutakiwi kuweka mafuta mingi, unaweka mafuta kidogo tu kwanza, kidogo tu mafuta kwanza, haya yanatosha. Alafu tena na tuanze yapate moto kiasi fulani, alafu tutaanza kumimina. Hapa tunaweza kutia tangawizi yetu ambayo tayari. Hapa tunaanza kutia tangawizi yetu, tangawizi kidogo ambayo tunafanya tunatia na garlic yetu. Kumimina hii, tunamimina hiyo, tunamimina green yetu. Alafu tena tukishakumimina hiyo green yetu, tunaweka mpaka iwe ndogo tu. Unasikia harufu kwa mbali. Hii ni green. Hizi ni pilipili boga ambazo za kila rangi ambazo tunapika tu, tunachemsha. Unaweza hapo, unaweza ukatia tena, ukatia tangawizi yako, ukatia mchanganyiko wako, ukatia kama ile nimekuonyesheni garlic, ukatia na spice yako hii kama mnavyoona ni spice ambayo imechanganywa na viungo vyote, uka squeeze kidogo, uka squeeze kidogo, alafu baadaye ukachukua lettuce yako kama hii, unaona, unaweka kidogo, imetosha. Baadaye ukaweka na ndimu, hii ni ndimu, ukatilia tena pale na ndimu kidogo tu. Basi ukachukua mwiko wako, ukachukua mwiko wako, ukakoroga, ukasema iache tu kidogo, ukamix. Yep.
Ukafanya mix nini tena, alafu tena unachukua na soy sauce. Hii ni soy sauce. Ukachukua soy sauce. Make sure umesheki na tia tia kidogo soy sauce yako. Kisha kutia soy sauce yako kidogo tu, ambayo itaweza kuwa na flavor fulani. Tena una yes, shake kidogo, unafunika kwa muda mchache. Na unaweka na chumvi yako. Hii ni chumvi ambayo unaweka kidogo tu, utakiweke chumvi sana kwa sababu soy sauce ina chumvi. Haya, tumemaliza. Alafu tena cha kuweka hiyo basi. Alafu tena tunaweka na pilipili manga yetu. Hiyo ni pilipili manga, yani ufanye haraka kidogo kidogo tu, alafu utaona recipe utakiwa ziive sana. Ile maximum tu ile, kwa sababu unajua pilipili boga yenyewe zinalika, ukikosha vizuri zinalika. Kwa hiyo utakiwi upike sana, ile maximum tu. Tena unakoroga na unakoroga tena vizuri sana. Hii sio lazima ule chipsi au kila siku chipsi mayai, chipsi kuku. Hivi vyakula ni health, unapokula unatakiwa ule vitu kama hivi vya kuondoa ile upate ile nini. Kwa hiyo chakula hii hapa imeshakuwa tayari, lakini tuipe ile muda kidogo ipate kwa little bit brained, okay? Haya, tuipe muda kidogo, tufunike tena hapo. Dakika kama 3-4 tumemaliza. Basi unaufunika kwa sekunde chache, subiri hapo kidogo tu yeah. Tuna hizo hapo green beans ambazo ni mbaazi, huku tunasema green beans, ushaona hiyo ni mbaazi. Okay, kutaka kuchanganya sasa pale unakula ndo unakula kimoja kimoja, una boil chicken wako maisha naenda sio? Hii tayari kabisa, imeshakuwa tayari, unatoa basi. Hapa tumeshamaliza, mchezo umemaliza. Ukiangalia very nice, very flavor, very fly, very nice, very flavor. Very nice, very flavor, very cool. Hapo shamaliza, very nice, very nice, very flavor, very cool. Manake unaona very nice. Unazima jiko letu, Nice, very cool, very flavor, yani ni nzuri sana. Very nice, very cool. Good. Very nice, very smooth and very yummy. Very smooth, very good. Haya, very smooth, very good, very yummy. Okay. Mwah. Lot of soy sauce, garlic and flavor, orange flavor, na kuna vitu ambavyo vimeongezwa. Kwa hiyo hiyo ni very smooth, unaweza kula kwa ugali, ukala kwa wali, ukala kwa mkate, ukala kitu chochote ambacho kitakuwa pembeni kwako. Lakini mimi nimeweka kula na green beans for today. Thank you very much for watching Mswahili Flani all the way hapo Washington DC.